Naga washikaji ni wanafiki sana. Yaani kwenye maisha yangu sina rafiki. Nina watu ninaofanya nao kazi, nina wadogo zangu kwamba wewe fanya 1 2 3, ufanyi unatolewa anawekwa mtu mwingine.
Marafiki.
Tumeelewana sio? Lakini marafiki wa kwamba tutakaa kijiweni, ndio maana unaona mimi yani hakuna mtu atatoka eti mimi rafiki yake mimi anakaa na mimi wapi? Sinaga huo ushikaji. Ngoja nimalizie kwenye swala la hayo la kafara. Kwa hiyo kuna uchawi mweupe na kuna uchawi mweusi. Kuna watu ambao wameamua kuchukua uchawi mweusi ambao hauna manufaa kwenye maisha yao. Umenielewa? Unaenda kwa mganga anakupa vitu, anakuambia usilale kitandani, usifanye hivi, usifanye vile, usifanye moja, yani unajikuta anakupa masharti ambayo automatic utayakosea, watamuomba mama yako, watamuomba baba yako, watamuomba mjomba, utaua. Mimi nina utajiri wote, lakini nina ndugu, nina jamaa, na marafiki, na familia, wote wapo huko nyumbani. Hakuna mtu aliyefariki familia yetu.
Okay. Sawa, hivi ulishia kujiuliza tajiri huyu bwana. Tunaonaga na postigi watoto, though hatujui kama na mtoto wake kabisa kumzaa. Pengine kuna mtu anataka anajiuliza miongoni mwa masharti ambayo matajiri wengi wanayo ni kutokuwa na mtoto. Nafikiri huo utajiri unaofahamu Nigeria wengi wanaongoza. Pengine Chief Goodlove ana mtoto official kwamba huu ni mwanangu, kwa sababu ni miongoni mwa kitu ambacho wana X, wana Twitter wanajiuliza sana. Tajiri je, mtoto wake yupo kweli, ana mtoto huyu jamaa?
Unajua siri ya mtoto ni mama. Mama ndiye anayejua huyu mtoto ni wa nani. Kwa hiyo mimi binafsi kipindi najitafuta, familia yangu iliwahi kunilazimisha nioe. Baba na mama.
Akumbe leo kabisa.
No, nisikilize. Walinilazimisha nioe kutokana na kwamba kuna binti niliwahi kumpa ujauzito. Walinilazimisha nioe, yani walikaza hivi, unatakiwa uoe ili uwe na akili, unatakiwa uoe. Mimi nilikataa. Nilikataa kata kata, lakini pia ujauzito nilikuwa sina uhakika nao 100% kutokana na mazingira niliyokutana nayo yule mwanamke na nini na nini. Mtoto namlea, lakini kuna ile tu kichwani kuna muda ukikaa unasema ni kama nilipigwa, ni kama nini, lakini mtoto yupo na analelewa na mimi. Lakini mamake mwenyewe anajua kabisa kwamba huyu muni hata kama nimempakazia anajua, ila fresh kamua tu ale mtoto.
Okay. Sawa.
Sawa bwana Chief, tumezungumza mengi sana. Naamini kwamba jicho la tatu kwa sasa hivi limefika kubwa sana ya sio Tanzania tu wala Afrika Mashariki, hata duniani, kwa sababu kuna kipindi tunakusikia kwamba kuna watu wanatokea Canada huko Marekani nini wanajiunga na jicho la tatu. Kwenye tathmini ya haraka haraka, unahisi pengine umewafikia watu wangapi mpaka sasa hivi kupitia jicho la tatu?
Watu niliowafikia ni wengi, lakini wao kunifikia mimi sio wote wamenifikia.
Kasheshe.
Yaani in term of kuchat na wewe, kuongea na wewe au ni kuonana na wewe?
Yeah, kuongea na mimi direct ni kipengele sana. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye watu wengi wananipenda, wengi wananichukia. Kwa hiyo huwezi ukajua mtu nia yake. Kwa hiyo mimi mtu mpaka nikakaa naye mezani tukaongea au nikaongea naye kwenye simu, ni lazima baadhi ya vitu vyangu ambavyo mimi nimeviweka avipite vile ndio anakutana na mimi. Kila mtu kwenye maisha yake ana misingi yake.
Qualifications.
Yeah, yani lazima kuna vitu ufanye ili unifikie. Kama hujafanya hivyo vitu, bro, utaishia tu kuniona na kunisikia kwa watu. Na utakuwa ukisikia tu watu wanatunga hili kesho lile kesho kutwa lile, lakini sio mimi. Umeelewa sijui? Na nikiangalia hata sasa hivi watu wanatumia jina langu sana. Lakini watu wenye uelewa wanajua wananipata wapi, kwa sababu akaunti zangu real na fake zinajulikana. Ukiangalia unajua hii akaunti yake, lakini Tanzania uelewa au Afrika uelewa ni mdogo sana. Tumeelewana? Kwa hiyo kwa mfano kama Facebook nikiangalia kuna akaunti karibia 1000 watu wamefungua wanatumia jina langu. TikTok unaona kuna video unaona zina trend kabisa na huyu sio mimi. Lakini sasa uwezo ukatoka muda wote ukaanza kila post upost, jamani naona ndo unafanya kama unawapromote. Umeelewa? Kwa hiyo mimi narekodi video moja nasema jamani, mimi siunganishi Freemason, mimi sio Illuminati, mimi sio mtu yeyote. Unataka usaidizi wangu, unaona kama mimi na wewe tunaweza tukafikishana somewhere, unataka kufanikiwa, nitafute. Lakini usinitafute ili ujiunge Freemason. Sintakuunganisha Freemason. Zaidi zaidi unakuwa umepoteza muda. Na hata hao watu ambao wanasema oh, mimi ni Chief Goodlove, njoo nikuunge Freemason. Freemason hawezi akamtafuta mtu eti njoo nikuunge. Umenielewa sijui bro? Kwa hiyo hizo ni watu wanafanyana uskama na hauwezi kuishi na siwezi kuzuia kwa sababu watu zaidi ya 1000 unawazuiaje? Unawakamata wapi? Mtu kafungua akaunti yuko Kenya, wewe uko Tanzania. Mtu kafungua akaunti yuko Kongo, unamkamata vipi?
Ambayo imevuma kwamba kijiji ambacho Chief Goodlove amejizolea wakati yupo kwao ni zaidi ya watu 3000 kuendelea mbele. Je, akifungua kanisa baadhi ya manabii zaidi.
Unaongelea watu 3000? Watu 3000? Bro.
Watu 3,000, watu 3,000 ni wachache sana.
Okay.
Bodaboda tu kama bodaboda zilikuwa zaidi ya 4,000 bodaboda. Unaelewa? Na kwenye kile kijiji cha kwenye picha bodaboda pale hawakuwepo. Bodaboda niliwaacha sheli kwamba ngoja nene nikaongee na wakina mama wamechelewa.
Wale raia.
Umeelewa? Bodaboda 4,000, na pale unachokiona kile kijiji ambacho kinaonekana kwenye picha, wale ni watu wachache kuliko watu ambao walikuwepo toka saa 10, saa 8 wananisubiri. Mimi nimechelewa kufika kutokana na barabarani. Watu walikuwa kila kituo wananisimamisha, bodaboda, wa mama nini nikachelewa kufika eneo la tukio. Lakini watu 4,000 bodaboda. Kwa sababu bodaboda walikuwa wilaya hizi, walikuwa wilaya tatu, Busokelo, Kyela na Tukuyu.
Okay.
Umeelewa? Wote wametoka huko walikotoka, wamesema tunamfuata chief tukampokee. Bodaboda 4,000, nikamwambia subirini nitawekea mafuta, na waliwekewa mafuta. Waliwekewa mafuta siku hizi, waliwekewa tarehe 20 na tarehe 21. Yaani watu wamelala sheli wanaweka mafuta mpaka mafuta sheli zikaisha.
Noma hiyo. Sasa watu wanajiuliza mbona kama nataka kuharibu sana?
Bro, unaongea nini?
Maana B, maana kijiji kitakuwa kinahamia kwako sasa.
Kuharibu nini? Sasa naharibu kuhusu nini? Sikia. Mkate wa taifa ni mkubwa. Kila mtu anajikatia kutokana na uwezo wake. Kwa hiyo hata mbuzi anakula kutokana na urefu wa kamba yake. Usiforce kupata kijiji nilichokipata mimi kwetu, ukaforce na wewe upate kwenu, unaweza ukaangukia pua. Umeelewa vizuri? Mimi mambo ninayoyafanya, nafanya mambo ambayo sio ya kupanga. Mimi nafanya mambo reality, yani ile ni reality, yani ni mambo ya ukweli. Hakuna mambo sijui nisubirini barabarani au a. Upendo wao ndio unawakuta wako barabarani. Wale wa mama, watu wote huwezi ukawapanga eti tushoot video wale.
Uongo.
Umeelewa vizuri? Hauwezi ukawakalisha toka asubuhi wanakusubiri wewe. Wewe nani bro? Ukiona watu wanakukubali, watu wanakutukana, watu hawakupendi, watu sijui wengine wanatamani kuwa kama wewe, bro, jua umebarikiwa. Unapochukiwa tu jua kabisa kwamba wewe una baraka. Watu wanachukia kuona watu wengine wana mafanikio, wao hawana.
Okay.
Sasa mtu anapokuchukia jua kabisa wewe una baraka, umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Watu waliobarikiwa wana mitihani mikubwa kuliko watu ambao hawajabarikiwa.
Okay.
Yaani ukiona mtu hana hela jua hana baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katuleta duniani sisi sio kwamba tuteseke. Katuleta ili tuishi tumtukuze yeye. Unamtukuza vipi Mungu na kumwamini kama una njaa? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Umeona mtu hana hela?
Hana baraka. Yaani Mwenyezi Mungu hajambariki. Yaani kwamba huyo mtu ana roho nyepesi, kwa sababu watu wote wenye pesa wana roho ngumu. Yaani ukiona mtu yote amepata pesa, jua akapigana, kwa sababu kila mtu anatafuta kitu hiki. Wewe unatafuta pesa, huyu anatafuta pesa, yule anatafuta pesa, wote mnang'ang'ania pesa hiyo hiyo ambayo mimi ninayo. Nina nini mimi mpaka nikawa nayo hela ambayo wewe umeikosa? Jua kabisa mtu akipata pesa, mheshimu. Yaani mheshimu, mheshimu, mheshimu mpaka mwisho.
Okay.
Tumeelewana brother? Wewe unatafuta pesa, mamako anatafuta pesa, babako anatafuta pesa, shangazi yako anatafuta pesa hiyo hiyo ambayo wote tunaitafuta.
Okay.
Mimi ninayo. Nimefanya nini kuipata?
Akili.
Nina roho ngumu na akili. Hakunaga mshamba afu ana pesa. Yaani hiyo kataa kabisa. Umeelewa? Na pesa kama ingekuwa rahisi, basi wazazi wetu wanavyotuzaa, tukikua ile tunavyoenda kujitegemea, wangekuwa wanatupa mali zao, sisi ndio tuwashikie. Lakini kwa sababu mali ni ngumu, anakuacha uende ukaitafute mwenyewe ukapambane. Kwa hiyo mafanikio yanategemea jitihada zako wewe 100%. Kwa sababu kama ungekuwa unategemea msaada, babako mzazi, mamako mzazi kakuacha uende ukajihangaikie ukajitafute. Sasa kama angekuwa na uwezo wa kukusaidia au kama pesa unaipata kwa msaada, si angekupa wazazi wako? Kwa hiyo pesa yoyote ni lazima uhangaikie. Tumeelewana? Na mtu yoyote ambaye naweza ngoja niweke hiki kitu short. Naweza nikasema kitu kimoja ambacho watu wengi wanaweza wasinielewe. Kikawaida hakuna mtu anafanikiwa kwenye hii dunia yote bila kutoa kafara. Ukiona mtu yoyote kafanikiwa,
Ujue katoa kafara.
ujue katoa kafara.
Damu ilimwagika.
Ya, kafara ya kwanza lazima atengwe na ndugu. Ndugu, jamaa, marafiki, lazima wao walimuumiza. Walimweka kwenye eneo ambalo alikuwa hana option, hana chaguo. Akasema mimi ni aidha nipate au nikose, lakini nitapita kwenye ile miba, lazima nipate hela. Lazima alipata umizo, aidha aliumizwa na mke wake, aliachwa kwenye maisha magumu, Alitengwa na ndugu jamaa na marafiki, alimtegemea mtu, yule mtu aliyemtegemea ndo mtu aliyemuumiza. Ile ni kafara. Umeelewa? Mtu yoyote kwenye hii dunia ambaye ni kiongozi au anaweza kawa anaongoza, aidha ni mtumishi wa Mungu au nani, ni lazima alitoa kafara kwenye maisha yake, alisacrifice, alijisacrifice yeye kwa ajili ya watu wengine. Hakuna mtu kwenye hii dunia anafanikiwa bila kuchinja. Kuchinja pia ni kafara, mwaga damu ya wanyama. Lakini tunatofautiana uchinjaji na namna ya kuifikisha. Kuna anayechinja kwa mganga wa kienyeji, kuna anayechinja kwa shehe, wanasema sikukuu za kuchinja Waislamu, si ndio? Kuna anayechinja kwa prophet, lakini hawakuwekei wazi. Na ndio maana hata maprofet wanakuwaga wana zile nani zao wanazosema ibada ya mtu mmoja mmoja, sio wanazo zile, kwa sababu unapohangaika kutafuta utajiri automatic, watu wengi wamekuwa wakinyoshana mikono kwamba yule shetani, yule sijui nani, yule mwabudu Mungu, yule si Muislamu, si yule Mkristo. Tunadanganyana. Ukishaamua kuwa na pesa, ukishaamua kuwa tajiri, jua kabisa wewe masuala ya kwenda mbinguni unatakiwa uachane nayo, kwa sababu ukishaiabudu pesa tayari yule ndo Mungu wako. Si tunaelewana vizuri? Yani
Ukishakuwa na pesa basi ujue pesa la kwenda,
yule ndo Mungu wako, kwa sababu unakuwa hauko tayari mtu yoyote kukuletea ufala kwenye hela yako. Tayari unamwabudu kama Mungu, yani kwamba uko tayari kumpigania kwa hali na mali.
uko tayari kufanya chochote ili mradi pesa
Umenielewa? Uko tayari kugombana na ndugu, shangazi, mjomba, nani. Ndugu zako wanakukataa kwa sababu ya pesa. Ukiwa hauna pesa alafu kuna kijana amefanikiwa kwenye familia yako, ndugu zako wana uwezo wa kukukataa na huna cha kuwafanya. Sijui mnanielewa? Pesa inaweza ikafanya wewe ukakosa msaada mahali ambapo ndo ulikuwa unastahili kupata msaada. Tunaelewana sijui? Mtu yoyote ukiona ana pesa yuko tayari kufanya chochote kuilinda pesa yake isipotee. Nikisema chochote najua tunaelewana. Uwezo kawa leo huko huko juu kule afu mtu anataka kuangusha kirahisi rahisi tu alafu wewe unakubaliana naye. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
uwezi.
Yaani mimi niko kule juu, kwa mfano sasa hivi niko huku, eti kuna fala mmoja amekaa ndani ndani huko, eti mimi nitamdondosha chief kwa namna yoyote.
Nitakuwa mimi pale.
Mimi nitakuwa pale. Uwezo ukafanikiwa kwa kumdondosha mtu hata mara moja. Na mtu yoyote ambaye anafanikiwa kwa kusaidia watu wengine, Mwenyezi Mungu hatokaa aruhusu huyu mtu afilisike kwenye maisha yake. Yaani mtu yoyote unayemuona kwenye dunia anafanikiwa na amekuwa msaada wa watu wengine, kuwaamsha na kuwapa msaada, huyo mtu afanyi yule hajamweka pesa kama ni Mungu wake. Umenielewa sijui? Kuna watu ambao akipata kitu ni cha kwake mwenyewe, na kuna sisi ambao tukipata kitu tunakula na watu wengine. Sisi hatuiweki pesa kama ni Mungu wetu. Mfano mimi ninavyosema vile, sijui tafuta pesa, sijui nini, pesa ndio kila kitu. Nawaambia kwa ajili ya kuwaamsha. Lakini mimi ni mtu ambaye sasa hivi tayari ni money magnet. Yaani ni mtu ambaye ni pesa kama ya sumaku. Yaani mimi ni sumaku. Umeelewa? Ninapopita popote kama kuna chuma ni lazima kinifate, ambao ni pesa. Kwa hiyo mimi ni kama sumaku alafu pesa ndio chuma. Popote ninapopita pesa inatakiwa ifanyaje?
Lazima inasiana.
Lazima inase, kwa sababu tayari nimeshatengeneza mifereji. Ninaposema tafuta pesa na wadanganya. Pesa itafutwe, pesa inategwa. Pesa inawekewa nyavu kwamba sasa sikia, hizi zitapita huko lakini zitakuja zitapita kwenye hii nyavu.
Tajaa.
Nitavua, nitajaa. Umeelewa vizuri? Sasa watu wengi wanatumia nguvu zaidi kuliko kutumia akili. Mimi kadi unavyonitukana, kadi unavyoniongelea vibaya, kadi unavyoniposti, kadi unavyofanyaje, kadi unavyorekodi video kunisema, ndivyo unavyozidi kuniongezea fedha na unazidi kuwafanya watu wengine wanijue kupitia wewe. Kwa hiyo mimi ni affect. Si tunaelewana sijui?
Kuelewa vizuri.
Ehe, mimi kwangu habari njema na habari mbaya zote ni habari. Yaani wewe ni either uniletee habari njema au uniletee habari mbaya. Mimi habari ni habari. Yaani mimi kwa namna yote unitukane umenipeleka mjini, unisifie umenipeleka mjini, unikatae umenipeleka mjini, na hata watu wakikuuliza kuhusu mimi ukasema unijui umenipeleka mjini. Yaani kwa namna yoyote.
Amua unataka nini?
Sio, umenielewa?
Sawa bana.
Yaani mimi ni mtu ambaye sikwepeki, ni kama maji. Unanisoma? Usiponiona kama unanichukia, ukiniblock Instagram, unakuta demu wako kaniposti status, unaniona ameniweka status. Umeelewa? Unanitukana, unakuta familia baba yako ameangalia video zangu nazomfundisha namna ya kupata pesa. Na unaweza kukuta yuko ndani ya grupu la nguvu ya pesa na jicho la tatu, alafu wewe unanichukia.
Noma sana.
Si tunaelewana sijui ndugu zangu? Kwa hiyo binafsi nawapa watu wazi, ili ufanikiwe ni lazima uwe na roho nzuri. Na hata kama unatoa kafara, unafanyaje, unatafuta pesa kwa njia halali, omba tu Mungu akupe mwisho mwema, lakini pia usitafute fedha kwa kuvunja sheria za nchi, usitafute fedha kwa kuzuru mtu. Tafuta pesa za kusaidia watu wengine. Mnanielewa? Mimi pesa zangu, watu wengi wananiuliza maswali mengi sana, unafanya kazi gani? Kazi yangu sio ya msingi. Unatakiwa ujue mimi sifanyi biashara. Narudia tena hili, sifanyi biashara, mimi natoa huduma. Umenielewa vizuri? Mfano, nakupa mfano simple tu. Mfano simple.
Simple.
Mimi ni spiritual healer. Spiritual healer watu wengi hawajui, ni mtu ambaye anahusika na masuala ya kiroho. Mtu ambaye amekata tamaa za maisha, anataka kujiua, yani hana mtu wa kuongea naye. Mimi ndo nakaa naye mezani. Umenielewa? Mtu ana kila unaweza kukuta mtu ni tajiri, ana fedha, ana kila kitu, lakini anaona kabisa anaelekea, kampuni yake inaelekea kufeli. Umenielewa? Anaona kabisa ndugu zake wote hana mtu anayemwamini. Anaona nimpigie simu chifu niongee naye. Ananipigia simu, chifu nina shida, naambia njoo nyumbani tukae. Au nakuja, uko wapi? Umenielewa? Nafika hapo alipo nakaa naye tunaongea. Chini au parking nilipofika kwake nimeenda na gari 7. Nimeenda na Mercedes Benz, nimeenda na Maybach, nimeenda na GLE, nimeenda na Range Rover, nimeenda na BMW Sport Convertible inafunguka juu, na vijana wangu wamenisindikiza pale. Gari zote, hakuna gari yenye thamani ya chini ya milioni 100. Si unanielewa? Na nimeweka mafuta, nimemfuata kwenda kumsikiliza. Unadhani yule jamaa nikimsaidia nikamjenga kimawazo, akili yake ikarudi vizuri fresh, shukrani anayokuja kunipa ananipa shukrani ya kiasi gani kwa akili zenu za haraka haraka? Kwa sababu yeye mwenyewe atakaa atajiuliza, atasema huyu mtu alikuja hapa nyumbani kwangu msafara ukiwa umenyooka.
Yale mafuta.
Umenielewa? Anakuja kuniona sasa kwamba chief, niko vizuri sasa. Nimekuletea shukrani, unafikiri atanipa shukrani kiasi gani?
Hatari.
Lazima alete mzigo kwamba chifu wewe chukua hii. Mimi simuombi wala siwezi kumwambia eti nenda kaniletee kiasi fulani. Yeye tu anaona kwamba sasa hivi chifu amenisaidia, hebu ngoja niende nikampe shukrani.
Shukrani yangu hata kidogo changu.
Umeelewa? Nina crown ziko mbili hapo. Kuna watu nimewasaidia kwenye familia yao walikuwa vichaa. Yaani mtu alikuwa kichaa. Kaniletea gari crown mpya. Kwamba chifu hii itakuwa inakusaidia kwenda sokoni, asielewa kwenda sokoni na kurudi. Crown iko hapo nje nimeipaki. Haina mtu wa kutembelea.
Watu watasema unanyanyasa Team Crown sasa.
Si umenielewa? Iko hapo nje imetulia. Mtu anakuja anaanza kusema chifu unapata wapi hela? Mimi nasaidia watu. Si umenielewa? Haya, mfano mlienda kumhoji Agnes dukani kwake. Yule hana miezi 4 toka mimi nimekutana naye. Na kumsaidia kwangu simpi pesa. Mimi sitoagi hela kwa mtu. Nikikupa hela nimekuharibu. Yaani nimekuharibu kabisa, uwezo kwa sababu wewe unatumika kwangu. Yaani mimi nitakuwa nakutumia. Lakini nikikupa akili, mimi huwa napenda kumpa mtu nyavu. Sikia hii nyavu, nenda mimi nauposhaga pale pale ndo ninapovua samaki. Nenda kavue samaki uje hapa mezani tukae. Umenielewa? Nimemsaidia mtu ameingia kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu. Alikuwa anasumbuliwa labda na masuala ya akili yake imevurugika, labda anasumbuliwa na mambo ya kishetwani au biashara yumba, depression nini. Nimekaa naye nikampa somo, nikamwelekeza dunia iko hivi hivi na hivi kwenye mahusiano yako 1 2 3, hiki usifanye, akafanikiwa. Sio huyu mtu nadhani akaenda akafanikiwa, mimi anakuja ananipa shukrani kiasi gani?
Kubwa sana.
Fedha nyingi, kwa sababu anajua kabisa chifu hana shida na hela. Kwa hiyo hii zawadi ninayompa, ngoja niwaonyeshe kitu. Mimi na deal na kusaidia watu ndio kitu ambacho mimi nikifanya moyo wangu unajisikia amani. Yaani mimi nikikusaidia kwenye kitu ambacho wewe unapitia cha shida, nikakusaidia nikakuelekeza, na ukifuata yale maelekezo yangu, mimi nakuwa yani, afu hizi gari si milioni 700, 300, si mia ngapi hivi naviona ni vitu vya kawaida kabisa. Yaani kile ambacho nakisaidia, nikisaidia moyo wa mtu mmoja, najiwekea thamani kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi akaruhusu mimi ninayesaidia watu ndo mimi niumie. Si tunaelewana? Ngoja nataka niwasikilizishe voice moja tu ambayo mtu kanitumia. Nadhani nilikuwa namfanyia counseling ni jana usiku. Kanitafuta tu Instagram. Anasumbuliwa na mume wake, akawa anataka ajiue. Mtu anatuma voice. Mimi huwa sipendi kuwalao mtu Kuongea naye, lakini nikiona mtu ametumia mtu anataka kujiua na nini na nini, nakuwa yani napata feeling sasa ile 150,000 naiweka pembeni sasa, naanza kufikiria huu ni uhai wa mtu, hela haina thamani kuliko uhai wa mtu.